Waandamanaji nchini Malawi wamekuwa wakidai kuwa Jane Ansah ajiuzuru kutokana na kasoro zilizojitokeza za ukiukaji wa sheria za uchaguzi wa awali, ikiwemo kutumia wino wa kusahihisha makosa katika karatasi za kupigia kura. Mwenyekiti huyo wa tume ya uchaguzi ya Malawi, Jane Ansah, amekana kutumia wino huo kwa nia ya kumnufaisha mmojawapo wa wagombea. Lakini katika mahojiano na televisheni ya taifa amekana madai kwamba amejiuzuru kutokana na shinikizo.
On the materials that we sent, we indeed did not include Tipp-Ex.
Katika nyaraka tulizotuma hatukuhusisha wino wa kusahihisha, na hata wakati wa mafunzo tuliyoyatoa tuliwaambia washiriki kwamba wino huo hauruhusiwi.
And even during training, we told that the Tipp-Ex, there's no evidence to show that the corrections using Tipp-Ex were favoring any particular candidate.
Hakuna ushahidi unaonyesha kuwa masahihisho kwa kutumia wino huo yalilenga kumpendelea mgombea mahususi.
Katika uchaguzi wa marudio unaotarajiwa kufanyika tarehe 23 Juni 2020, Rais Peter Mutharika Alhamisi wiki hii aliwasilisha fomu za uteuzi akishirikiana na mgombea mwenza Atupele Muluzi katika uchaguzi huo. Atupele Muluzi, mtoto wa rais wa zamani wa Malawi Bakili Muluzi, aliwahi kuwa waziri wa afya katika awamu ya kwanza ya serikali ya Rais Mutharika. Katika kuhakikisha wanamng'oa katika nafasi yake Rais Mutharika, wagombea wa upinzani Lazarus Chakwera na Saulos Chilima wamewasilisha fomu za uteuzi huku vyama vyao vikiunganisha nguvu chini ya Lazarus Chakwera. Katika uchaguzi uliopita, Lazarus Chakwera wa Malawi Congress Party alipata kura asilimia 35.4 huku Saulos Chilima akipata asilimia 20.2. Mahakama ya Kikatiba ya Malawi mwezi Februari mwaka huu ilitengua matokeo ya uchaguzi mkuu uliokuwa umefanyika tarehe 21 Mei 2019 baada ya kubaini ukiukwaji mkubwa wa uchaguzi huru na haki. Huu ni uchaguzi wa kwanza kupingwa mahakamani tangu Malawi ijipatia uhuru wake mwaka 1964.